Ni kubwa sana, sina cha kulipa. Mwenyezi Mungu atakulipa.
Amina.
Mwanangu leo anaitisha uji, mwanangu leo anaitisha soda. Usiku mzima mwanangu anaitisha uji, mama lete uji. Nalia, natoa michozi. Nimekaa miaka 16 mwanangu hajaonja uji. Hajaonja chakula kingine bali maziwa na chumvi.
Mama mzazi wa Shukuru Kisonga aliyekuwa akiishi kwa kunywa mafuta, kunywa maziwa na kubuya sukari, Mwanabibi Mtenje amejikuta akitokwa na machozi baada ya mtoto wake kuacha kutumia vitu hivyo. Akitoa majibu ya uchunguzi wa mtoto Shukuru Kisonga, Dr. Stella Rwezaura amesema uchunguzi umebaini kuwa anasumbuliwa na ugonjwa wa selimundu ambao umesababisha mabadiliko yasiyo ya kawaida katika chembechembe nyekundu za damu.
Tatizo tulilogundua mpaka sasa ni kwamba ana ugonjwa wa sickle cell na ana upungufu wa madini ya chuma. Tumeshamwanzishia dawa za folic acid na atazitumia maisha yake yote. Tumeshamwanzishia madini hizo vidonge kwa ajili ya kuongeza madini ya chuma. Nimeshaongea na mama yake, nimemcancel kuhusu ugonjwa, nimemwelezea kuhusu huo ugonjwa, jinsi gani ya ale, na kwa sasa hivi bahati nzuri wodini ameshaanza kula vyakula vingine. Anakunywa uji, anakula vyakula vya kawaida, hali tena hiyo sukari na mafuta kama alivyokuwa anafanya.
Mwanabibi amesema haamini kama mwanawe hivi sasa ameacha kunywa mafuta, kunywa maziwa na kubuya sukari, badala yake anakunywa soda na uji.
Nimefika Msumbiji, Malawi, Maputo, nalala njiani kutafuta uzima wa mwanangu. Wakati huo mwanangu akiwa anabadilika badilika, wakati mwingine anakuwa bluu, njano, mweupe, yaani ni mwili wote. Nimefikia hatua ikawa nanyong'onyea. Kipindi hicho tungali wote, mimi na mume wangu ngali wote tuko hai. Mwanangu anazidi kuteseka. Nilipokaambiwa kama alivyoeleza ndugu daktari, kwa nilikutana mganga uniambia huyu mtoto ana tatizo, nyama za ndani zimekuwa ngumu sana. Kulainisha kwa hizo nyama inabidi atumie vitu kama hivyo. Nikawa nimejiziuka kulingana na maelezo yale, kwa sababu ilikuwa kile mwanangu akitumia vile vitu nilikuwa naona unafuu, kwa sababu alikuwa anatumia sukari robo tatu kwa siku, mafuta lita 1 kwa siku, nachemsha nampa kunywa.
Kwa upande wake mtoto Shukuru amesema ni jambo la kumshukuru Mungu kwani sasa hali yake imeimarika sana tofauti na awali.
Hapa Muhimbili nimepata tiba nzuri, nashukuru sana, wametupokea vizuri, saizi naendelea vizuri, nashukuru sana.
Shukuru Kisonga ni mtoto wa tano kuzaliwa katika familia ya marehemu Kisonga yenye watoto watano. Ni mwanafunzi wa kidato cha pili shule ya sekondari Mgamba iliyopo wilaya ya Tunduru mkoa wa Ruvuma. Angela Matayo, Star TV, Dar es Salaam.